Consistent at that time.
Residents of Kamura village in Kuinet, Uasin Gishu County, woke up to a troubling scene after unknown thieves raided Al-Huda Mosque during the night and made away with equipment worth over 100,000 shillings. The theft has left the Muslim community shocked and concerned about the growing insecurity targeting places of worship.
The break-in means morning prayers could be disrupted, with the public address system stolen. Imam Ismail Abdi Mohammed will not be able to make the adhan to call worshippers in the wee hours. Regular congregants now fear they may miss the Fajr prayers unless alternative arrangements are made quickly.
Nyumba ya Mungu inaibiwa na nyumba zetu itakuwa zina usalama aina gani? Ombi letu ni kwa maofisa ya polisi wa Kenya mzima waangalie nyumba za maabadi zimeanza kuingiliwa na shetani, na shetani hawa ni wezi.
Amka asubuhi kwa ajili ya swala ya alfajiri, kuamka kuja kushika udhu, maajabu tap hakuna, zishaibiwa. Kwenda kutaka kupiga adhan, amplifier nayo imeenda, na baadhi ya vitu amplifier, speaker zote zimeenda. Ya kusafishia hizo makapeti zetu ikabomolewa.
Has noted that is not an isolated case. Barely a month ago, Shamsul Huda Mosque in Juakali area was also hit by thugs who carted away similar equipments.
Serikali wachukue juhudi. Sisi kama Waislamu unaona hapa kumeibiwa vitu karibu 150,000 ambazo zimetutia hasara. Leo kama Huda Foundation tunahangaika tutapata wapi?
Aonekanie na afanyie sisi huyo mtu mwenye likosea sisi pia aonekane pale yeye naenda kufanyia hiyo maneno yake mbaya.
Poleni sana. Hii kanisa msikiti ni yetu wote, kwa maana hao wakiomba tunasikia na musa, na mukia, na musianga sisi asubuhi tunasikianga kila kitu. Poleni sana, pole kabisa. Tuko na huzuni, si nyinyi peke yenu, hata sisi tunasikia uchungu sana.
They urge security agencies to launch thorough investigations and bring the culprits to book. Elvis Kosgei, KTN, Uasin Gishu County.
There was a brief standoff at Basil Hospital in Kajiado County.